Kwa soko. Nimetoka soko Mdete, tena saa hizi ninakaa mahali naitwa Brigedia. Shuka, napenda kukaa karibu na market. Mungu amenibariki, nina mke akusha Nairobi. Tulisikizana kila kitu kina ubaya wake. Kwa hivyo wale mnakaa pamoja, tena nasema Mungu awabariki mnapotafuta tena mkumbuke kujenga nyumbani. Si hapo ni sawa? Mungu amenibariki na watoto wavulana na wasichana, wameolewa, wengine wameoa. Niko na wajukuu 10, walikuwa 11, Mungu akafanya ile mambo. Niko na wajukuu 11, lakini wamebaki 10. Omba Mungu. Ukiwa na msichana akikuletea mtoto, usianze kusema mtoto amenifanya kuwa shosho mapema. Unajidanganya, ilikuwa kwa mpango ya Mungu. Am I talking to someone? Furahia uone watoto wa watoto wako ukiwa ungali hai, ukiwa unaona. Na naomba mpaka nione na vitukuu. Hata Kenya iwe gumu namna gani, Mungu ametuandalia our destiny. Nahubiri hapa tu. Sasa hiyo alitoka na uponyaji. Nimekuja kutibua hiyo dhihika leo. Mtumishi wa Mungu akuja kutibua Jumapili. Mwingine kidogo ya ujumbe na nihubiri. Torati, Deuteronomy chapter number 7 verse 17 to 19. Mimi nilimaliza kazi jana ambayo naenda. Leo ingebaki siku ya kufanya nini? Ndio, songesha sauti kidogo ndugu. Leo ingebaki siku ya kufanya nini? Sijalala usiku mimi, Mungu akanipa ujumbe wa kuwahubiria. Kwa hivyo Kumbukumbu ya Torati, sijajua Mungu alizungumza na mtumishi wake kiongozi wa wilaya kwa namna gani. Sijajua alikuwa amelala, sijui alikuwa anatembea, sijui alikuwa wapi, na Mungu akamwambia nenda uambie wilaya ya Kawangware Mungu amewatoa. Mungu anazungumza na wana wa Israeli. Nimeanza sasa. Ama tusome hapo ni watu waelewe, maana kuna wengine hawajakuja. Nani ana Biblia Kiswahili? Asome.
Inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 kuanzia 17 hadi 19.
George.
Neno la Mungu linasema, nawe kama ukisema moyoni mwako,
Yes. Nawe ukisema moyoni mwako,
mataifa haya ni mengi
mataifa haya yaliyo mbele ni mengi kupita mimi.
kupita mimi, nitawatoaje katika milki yao?
Simamia hapo kidogo. Kila mtu katika maisha ana jambo linalomsukuma mlima, ana jambo ambalo limekaa changamoto, anajiuliza ndani ya moyo wake, nitawezaje kuyaondoa mashaka haya? Nitawezaje kuondoa magonjwa haya? Nitawezaje kuondoa wanaonionea kijito? Hayo ni maneno sasa sio ya Waisraeli, nahubiria washiriki wetu. Anayenitazama, upende usipende, kuna kakitu ndani ya moyo, kuna kakitu ndani ya familia, kuna kakitu katika familia yenu kana kusukuma, iwe ni umasikini, iwe ni kukosa kazi, any challenge. Na Biblia inasema wana wa Israeli wanauliza, tutatoaje mataifa haya yaliyo na nguvu kushinda sisi? Jambo hilo limekuwa ngumu na nzito kushinda. Habari njema ni kwamba namna gani? Mungu alisemaje kwa wana wa Israeli?
18.
Waogope.
Usiogope.
Kumbuka sana Bwana Mungu wako aliyomfanya Farao na Misri yote.
Usiogope. Kumbuka yale Mungu aliweza kufanya kule Misri pamoja na Farao. Kwa njia nyingine Mungu anakuambia hata kama saa hii kuna kitu kinakusumbua, kuna mahali Mungu alikutendea jambo mzuri. Kuna mahali Mungu alikuokoa. Kuna mahali Mungu alikusaidia. Ulipokuwa kitandani, Mungu mbele yako yanayoonekana ni mazito. Bwana wa Mungu aseme amen. Proceed.
Uyakumbuke hayo majaribu makuu aliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu, na mkono wa nguvu na mkono ulionyoka.
Hallelujah. Yes, Lord.
Ulivyo ndivyo atakavyowafanya Bwana Mungu wako mataifa yote unaowaogopa. Bwana abariki.
Amen. Maana mtoto alipokalia mtihani ya kidato cha nne, ulijua vizuri mtoto wako hawezi enda university, na Mungu akasababisha mtoto akakuaibisha akapata C+. Kwa njia nyingine amepata direct entry kwa university. Mtoto akasababisha ukaweka mikono kwa kichwa, badala ya kusema woya sana, ukasema nanyore haji izisendi the university. Mtoto akaingia. Na mimi naongea kwa mtu hapa, mimi huongea kwa mambo yanayoonekana. Bili ikakuja juu juu, ukashindwa tena, ukasema siku hizi, wacha nisiseme SHA, ilikuwa NHIF. Ulipopeana wakakwambia imemaliza bili yote. Uf! Ulipotoka hospitali ukasema mwana nani kende kekorangwe. Atakusaidia kwa lile jambo linalokusumbua. Kumbuka yale Mungu alikutendea. Niambia watu ambao tulikuwa hapa wiki mzima, wengine wetu hatukufaa kukuja Nairobi. Sura waulize mtu kwenyu mko na nini, na hata wakikuuliza mko na nini, mlikuja miguu mnakanyaga tu chini, lakini na patipati na mkakuja Nairobi. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu Mungu alikupenda, Mungu akasababisha unaweza weka nywele kwa kichwa, unaweza fanya, ni Mungu. Hey! Angalia, nasema tingisha mwenzako, mwambie kumbuka mahali Mungu aliyekutoa. Wewe watu wa huko nyuma msiniangalie na waona. Tingisha mwenzako mwambie kumbuka mahali Mungu amekutoa. Bwana asifiwe. Kuja kuvaa. Wakikupatia kiatu ya left ulikuwa unaweka kwa right, na ya right unaweka kwa, hata wewe unasema unajua watu ule wako ukimpata unakuta ameweka, lakini anakaa tu, lakini anatembea tu. Yaani anajifunza atafanya nini? Unageuza na mwambia mama, dad, unageuza kiatu na wewe tena kitoa kibao unakuta hiyo ndio formula ya kukua mtu mzima. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Ringa ukijua. Haleluya. Damu ni wa kusahau, lakini tumekuja kukuambia usisahau, usiogope. Mungu mwenye ishara, Mungu mwenye miujiza, Mungu mwenye mkono wa uwezo atakutendea mambo makubwa. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Najiuliza, how will I drive this enemy out of me? How? Nitawezaje? Mimi mtu sifai, mtu ambaye anakaa kwa nyumba ya mabati, nitawezaje kununua shamba? Mtu ambaye sina kitu cha kujivunia. Kumbuka mkono wa Mungu ulio hodari, utaweza.
Mlia Yesu mkono kidogo. Bwana asifiwe. Mwambie Yesu atakuondolea adui wote ikiwa tu utamtumainia. Ukumbuke mahali Mungu amekutoa. Nataka nihubiri kwa mtu mmoja aliyekumbuka na akamtegemea Mungu, Mungu hakumwacha. Nimefikiria sana kwa nini nihubiri ujumbe huu. Kaambia Mungu siendi na hii ujumbe, kaambia ulihubiri na bado kuna mtu anatakana asikie ujumbe huu kule dunia. Mwambia Mungu basi, wewe ukisema mimi ni nani? Fungua nami kitabu cha Samueli wa pili. Kama unaandika, nataka tuhubiri na wewe tena jambo kuu, the topic au nataka kuzungumzia baada ya kukumbuka Mungu, omba Mungu akuonee wema ama kutende wema. Show me kindness, oh Lord. Show me kindness. Kwa Kiswahili, nitendee wema e Mungu. That is the theme or the topic that I want to speak on. Mungu akutendee wema. Mungu akutendee kindness. My dear sister, I hope you are there. Nataka tusome tukihubiri, maana nataka asimalize ndio nihubiri. Katika jina la Yesu anasoma Samueli wa pili. Mimi nikihubiria kanisa nione watu wamenuna, naweza wacha mahubiri na niingilie hapa kwa mlango, mfikiri naenda kujisaidia na naenda. Maana kanisani kuna wagonjwa wengi. Kuna mtu hajacheka wiki mzima. Kwa hiyo akikuja kanisani wacha acheke. Kama umepata Samueli wa pili sema amen. Msaidie, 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 msaidie.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Samueli wa pili kuanzia Samueli wa pili 9 kuanzia 1 hadi 9.
Yes.
Neno la Mungu linasema,
Pole pole tu. Tunataka
kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli
kisha sikia, kuna mtu amesalia kwa nyumba ya Mama Grace. Kuna mtu yeyote amesalia kwa nyumba ya mama ambaye anahangaika
kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba.
Yes. Yes.
Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza
Daudi, kumbuke, ni mfalme.
sema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?
Yes.
Siba akamwambia mfalme, Yonathani ni anaye mwana hata sasa aliye kilema,
Sikia hapo sasa.
aliye kilema cha mguu.
Fika sikia. Itwa Siba. Siba anapoitwa anaulizwa, Siba, natafuta kama kuna mtu amesalia. Sikia majibu ya Siba. Siba anasema Yonathani ana mtoto na mtoto mwenyewe ni mtoto wa kiume, lakini kwa Kiingereza inasema but, kwa Kiluhya wanasema numwana muyaye navusa yarema. Hiyo kwa jingine nasema yuko lakini si mtu wa maana, ni kindusa, kitu kisicho na maana. Anasema yupo lakini ni kiwete. Ai, jamani, madharau ni kitu mbaya. Watu kutokuona kama Mungu anaweza ni kitu kibaya. Watu wanaweza kuweka watu katika viwango mbalimbali, lakini unapokumbuka Mungu, Mungu anakukumbuka. Nasema ukikumbuka Mungu, Mungu atakukumbuka. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Proceed, I want to finish.
Mfalme akamwambia, yuko wapi?
Ako wapi?
Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari, akaanguka
Mefiboshethi alipoenda mbele yake mwenyewe, mbele ya mfalme, alianguka kifudifudi. Kumbuka kuna Msamaria aliyepona upona ukoma kwa wale 10. Aliporudi kwa Yesu, Biblia inasema alianguka miguuni pa Yesu kurudisha shukurani. Yili nonyoye kindu nowasala mukanisa muno kali bandu bali kutowazira hali tawe kali nongu, lakini Mungu alikubariki kitambo. Badilisha mawazo yako. Baraka unayoenda kupata unaipata katika kanisa hili ya mabati. Kazi katika kanisa hili.
Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope,
Usiogope.
maana nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli.
Sikia, underline kwa ya Bible, nami nitakurudishia mashamba yote iliyokuwa.